Katika mazingira ya huzuni na hasira kwa wakazi wa Don Bosco mkoani Iringa, wamelalamika kuhusiana na tukio la kikatili lililomkuta kijana mdogo mwenye umri wa miaka 14. Na kwa mujibu wa mashuhuda, kijana huyo ambaye mama yake alifariki dunia na kuacha watoto watatu wakiishi katika hali ngumu ya kimaisha, alidaiwa kuiba parachichi kwa ajili ya kupata chakula chake na wadogo zake. Badala ya kupatiwa msaada au kuelekezwa kwa mamlaka husika, inadaiwa baadhi ya wananchi walimshambulia kwa marungu kisha kumchoma moto hadi kufariki dunia. Malalamiko ya kwanza kutoka kwa jirani wa familia hiyo yanaeleza kuwa kijana huyo alimaliza darasa la 7 mwaka jana, na tangu kifo cha mama yao hali ngumu ya kimaisha imekuwa ikiwatatiza kiasi cha kushindwa kupata chakula cha uhakika kila siku. Baada ya taarifa hizo kusambaa mitandaoni na kuishangaza jamii, Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. Dorothy Gwajima ametoa kauli kali akilaani tukio hilo, akilitaja kama hatua mbaya inayostahili kulaaniwa na kuchukuliwa hatua za kisheria. Dr. Gwajima amesema wahusika wa mauaji hayo wanasakwa ili kufikishwa mbele ya vyombo vya sheria na kusisitiza kuwa jamii isikubali kufumbia macho vitendo vya kikatili dhidi ya watoto, hususani wale wanaoishi katika mazingira magumu. Aidha, waziri ametoa wito kwa wananchi kuacha tabia ya kubaki kimya hadi madhara yatokee, badala yake watoe taarifa mapema ili watoto wanaoishi bila malezi wapatiwe msaada kupitia mifumo rasmi ya malezi mbadala. Ameongeza kuwa watoto wawili waliobaki katika familia hiyo watapatiwa uangalizi na msaada kupitia idara ya ustawi wa jamii. Tukio hilo limezua majonzi makubwa na mjadala mpana kuhusiana namna jamii inavyoshiriki katika matukio ya kikatili dhidi ya watoto, huku likionyesha hitaji kubwa la mshikamano na huruma kwa watoto wanaokuwa katika mazingira magumu.